Karibu kwenye Uchumi Kitaa. Hapa tunachambua teknolojia na uchumi kwa undani, tukifanya dhana ngumu kuwa rahisi na zinazoweza kutekelezeka. Kila wiki tunakuletea maarifa yatakayokusaidia kuboresha masuala yako ya kifedha na kidigitali. Na hii ni The Tidbit.
Kwanza, watu wengi wana mawazo ya biashara ambayo sio mawazo. Ili wazo liwe wazo la biashara, lazima uanzie kwenye tatizo. Utafute kujua tatizo na suluhu yake, yani problem and solution. Na tatizo wakati mwingine kwenye biashara unaweza ukasema hili ni tatizo, lakini ukweli ni kwamba ukakuta sio tatizo. Yani wateja wamezoea kufanya manuva kuzunguka hilo tatizo unaloliona wewe na kupata njia mbadala. Kwa hiyo lazima ili ujihakikishie kwamba hili wazo nililopata ni tatizo, unachokufanya kitu kinaitwa simple marketing survey au utafiti wa masoko mdogo tu. Unatengeneza maswali kadhaa, unawahoji watu ambao unadhani hao ndio ambao watakuwa ni wateja wako, then yale majibu unayafanyia mchakato. Sasa hiyo ni kazi ambayo mimi nafanya katika mentorship program ambayo nitakwambia baadaye. Kwa hiyo ukishamaliza unajiridhisha kwamba hili kweli ni tatizo, ndipo unaanza kutengeneza kitu kinaitwa possible solutions or solutions options. Unaanza kutengeneza njia mbadala au njia za kuweza kutatua tatizo hili. Sasa unatengenezaje hizi njia? Inabidi kwanza uangalie watu wanaitwa washindani wako au competitor. Sasa washindani unafanyaje? Washindani wako unatakiwa uwaorodheshe kwanza, halafu ufanye kitu kinaitwa competitor analysis. Uangalie wale wanatoa huduma gani. Je, wanakidhi lile tatizo uliloliona? Je, wewe unatoa njia suluhu hiyo kwa njia gani? Je, inafanana ya wale? Baada ya hapo unafanya kitu kinaitwa competitive landscape. Yaani inabidi uangalie vitu gani vizuri walivyonavyo wale ambavyo hauna, au wewe vitu vizuri ambavyo unavyo wewe wale hawana. Ukishamaliza utaona picha rahisi kwamba utakachokipata hapo baada ya kufanya hiyo competitive analysis na competitive landscape. Ukisha ufanya huo uchambuzi yakinifu, unapata kitu kinaitwa the gap, yani utofauti wako wa wale na wewe, ambao utasababisha watu wahame aidha kwenye bidhaa ile ile au uingize bidhaa mpya kutatua tatizo lile lile kupitia kwenye hicho kigap ambacho ni tofauti yako wewe na wao. Hicho ndicho tunaita business idea. Hapo ndipo tunapata wazo. Sasa walio wengi huu mchakato hauwezi. Ndio maana mimi nimeanzisha Jipate Mentorship Program ili niweze kupitia mawazo yako na kuyapitisha kwenye hivi vipimo ili tuweze kupata hiyo gap na kuhakikisha tukianzisha hilo wazo utapata wateja wa kutosha. Kwa hiyo karibu, tembelea www.jipate.ac.tz ili uweze kupata maelezo ya kutosha kuhusu pia biography yangu, mimi ni nani na nimefanya vitu gani. Utapata katika website hiyo na utapata namna kuwasiliana na mimi kupitia WhatsApp, kupitia simu, na nitaweza kupa maelekezo mazuri ya jinsi ya kuanza programu yetu ambayo kwa wazo mpaka biashara mpaka kufungua kampuni itakuchukua miezi 3 hadi 12. Kuna ratiba na programu nzima utapata. Karibu.